Kutokana na hali hiyo, kaimu mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe Joseph Gaspar Kimaro amesema kutokana na uhaba huo kumekuwa na hatari kubwa ya kuweza kuwapoteza watoto hao kutokana na watoto zaidi ya watatu kulazwa katika kitanda kimoja, jambo ambalo ni hatari katika magonjwa ya kuambukiza.
Chumba hiki kina uwezo wa kuchukua watoto wanne, lakini kuna wakati wanakuwa watoto 12 au 15. Sasa hii inawafanya watoto walazwe katika kitanda kimoja, watoto wawili, watatu hadi wanne. Hii inaweza kusababisha hatari kwa mtoto ambaye hana tatizo akapata tatizo kutoka kwa mtoto mwenzake.
Aidha, Kimaro amesema ongezeko la watoto hao katika hospitali ya rufaa ya Kibena mkoa wa Njombe inatokana na kutoa huduma kwa wagonjwa kutoka halmashauri 6 za mkoa wa Njombe, na kwamba tayari taratibu za upanuzi wa chumba hicho kitakachokuwa na vitanda 12 zimekamilika na kwamba kiasi cha shilingi milioni 81 zinahitajika ili kukamilisha upanuzi huo.
Kulingana na mahesabu ambayo tumeyapata, chumba hiki na kitagharimu takriban shilingi milioni 81 kwa kumtumia mkandarasi.
Joseph Mgimba ni katibu na hamasa vijana kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, ambaye ameguswa na tatizo hilo na kusema ukosefu wa chumba cha kuhifadhia watoto njiti ni tatizo la mkoa. Hivyo ameamua kujitolea kuwa balozi wa kuhamasisha kuchangia upanuzi wa chumba hicho kwa kutoa mifuko 50 ya saruji na kuwataka wananchi wengine kuunga mkono jitihada hizo.
Nimesema ninaanza kuchangia mifuko 50 ya simenti ili kuweza kufanikisha hili jambo na kuwaomba Watanzania wengine waweze kuungana pamoja na sisi.
Imeelezwa kuwa watoto wanaozaliwa njiti wanastahili kupewa haki ya kuishi, kwani ni moja ya watu ambao wamekuwa msaada mkubwa mara baada ya kukua, kufanikiwa na kufikia malengo yao.